Kuna mahali Mungu anaweza kukufikisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaweza kuona badiliko. Baada ya muda mrefu, mshirika huyo huyo, kwa kuwa himizo la utoaji wa zaka ilishuka nyumbani kwake baada ya yeye kuondoka na pakuwepo mtu anayeweza kutekeleza haya aliyokuwa anatekeleza, yule ndugu alishuka kiuchumi ghafla, shuka kiuchumi kabisa mpaka anashangaa. Nikagundua kumbe zaka ilikuwa inanena kitu katika ni sadaka ya kuinuliwa. Kumbe zaka ndio ilikuwa inampandisha daraja hilo alokuwepo. Kwa mimi naamini kabisa hilo jina sadaka ya kuinuliwa ni zaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hata kama tutasema kwamba tutaitoa sadaka ya kuinuliwa pembeni na zaka, kumbuka ukisoma hapa maandiko anasema kwamba yalikuwa yanatolewa kama mazao ya kwanza, malimbuko, yani kabla hujafanya kitu chochote, na zaka ndivyo inavyotaka. Kabla hujaiwazia faida yako kwenye kitu chochote, toa kwanza zaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi haya ndio majibu naweza kuyaona kwa haraka, lakini kama una mchango tunakaribisha mchango wako uongezee hapo. Karibu. Ongera, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina nyongeza, ila nataka nielewe kwa habari ya sadaka ya malimbuko.
Ndio.
Wenzetu walikuwa wanatoa malimbuko kutoka shambani, na sasa mimi naishi mjini, sina shamba. Je, napopata labda nafanya kazi, nimepata mshahara au nimepata pesa yoyote, nimetoa fungu la kumi, kuna haja ya kutoa malimbuko kwenye hiyo pesa au pesa au malimbuko ni chakula tu, mazao, haihusiani na fedha zetu? Ndio swali langu.
Karibuni, tuko kwenye mjadala, yani ina maana kwamba hili jibu si mpaka nitoke huku kwangu. Karibuni sana. Wewe unapata wazo gani? Mimi binafsi, okay, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi mchango wangu ni kwamba katika swali hili unapozungumza fungu la kumi ni kipato. Kama inatokana na kipato, ninapolima siwezi kutoa fungu la kumi shamba, natoa fungu la kumi mazao.
Mazao ya
Manake hii ni ajira. Kwenye kulima nimejiajiri, nasubiri mshahara. Mshahara ni mavuno. Kwa hiyo kama nimeajiriwa, ninapofanya ile kazi nina mshahara wangu, ule mshahara 10% lazima zitoke.
Ni sawa kabisa.
Amen.
Sasa tunakuja
Hebu niongezee kidogo. Kuna watu sio wakulima, labda wafanya biashara,
wafanyabiashara, waajiriwa.
wameajiriwa. Wengine nimeona mahala fulani anasema limbuko ni kwamba ule mshahara wa kwanza wote mbele za Mungu.
Sawa. Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona mtu amefanya hivyo. Saa zingine hatujaiweka kama fundisho kwa sababu ni kitu ambacho mtu anaweza kufanya kwa imani akimwamini Mungu juu ya mambo fulani. Nina mshirika kanisani kwetu ambaye alihangaika sana, ameoa kwenye mazingira magumu sana. Alikuja kanisani hana kitu chochote, akawa kama muuza ice cream, anauza ice cream kule barabarani na nini. Mwisho wa siku tukamwombea akapata kazi ya mgambo jiji. Alipopata ile kazi ikawa bado ni kazi ya kukimbizana, na unajua kazi ya mgambo ilivyo ngumu, ya kukimbizana machinga hapa na pale, mara na wewe umekosa na rungu na nini. Kwa hiyo ikawa ni kazi ya heka heka sana. Sasa siku moja ikatokea tangazo kwamba kuna ajira, anaweza kupandishwa daraja aende mafunzo ya upolisi. Akanishirikisha, tukaombea ile nafasi, akapata mafunzo yake ya kwenda kwenye upolisi. Akasema mimi sasa nataka kwenye mafunzo haya napoenda nimtolee Bwana limbuko. Wakati huo alikuwa analipwa mshahara shilingi kama 300,000 kwenye mgambo. Akatoa mshahara wa kwanza wote 300,000, na maisha yake yalikuwa magumu kweli. Yaani mpaka nawaza kumwambia sasa, situgawane sasa, unapotoa yote huku, yani familia yako itaishije? Alikuwa shuleni.
Ndugu yangu alipotoka kule baada ya kutoa limbuko, aliporudi kazini wakampandisha daraja kwenye ngazi hiyo aliyosomea, wakampandisha daraja, mshahara wake ukadabo. Kama nikaona kwa mwezi sasa anaweza kutoa zaka shilingi 600,000, maana yake umedabo kutoka 300,000 kwenda laki ngapi? 600,000. Sasa unaona alifanya tendo la imani kwa kupoteza, sijui tuniseme, kwa kutoa limbuko la mshahara wake, alijilipua.
Kujilipua.
Lakini matokeo yake unaona yalikuja hivyo. Kwa nafikiri ni jambo ambalo saa zingine hatujaweka fundisho, ila pia ni nafasi ambayo mtu anatakiwa ajue kwamba kuna limbuko, japo hatutaishinikiza kwa watu kuifanya, ila Mungu akikupa uongozi kufanya hivyo ana makusudi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ila vitu kama zaka vimewekewa fundisho kwa sababu vimebainishwa, lakini limbuko kama tunavyosema kwa Israeli pia ilikuwa ni moja kati ya fundisho walikuwa wanafundishwa. Huwezi, kazi ya kwanza unapopata mshahara wa kwanza ni wa Bwana, automatically ilikuwa haina shida. Na hata hivi leo kama mtu anapata uongozi huo, sisi hatukuzuii mshahara wa kwanza kwenda kwa Bwana na ikafanya kazi ya ufalme, haina shida kabisa, kwa sababu Mungu anajua jinsi ya kukutana na mahitaji yetu. Sisi wakati tunajenga kanisa letu, kanisa moja niwahi kuchunga, baba mmoja alinifikia. Mimi nasema tujawahi kufundisha fundisho, lakini nafikiri pia kanisa lingejua, maana saa zingine tunaweza kuwafungia watu baraka. Alikuja akaniambia Bwana amesema naye atoe limbuko. Mimi sijawahi kufundisha limbuko kanisani. Ehe, amekusemesha utoe nini limbuko? Iweje? Sasa mshahara wangu wa kwanza kwenye kazi hii niliyopata, alikuwa anafanya kazi ya ulinzi, inabidi yote niitoe. Aling'ang'ana kwanza, akawa mgumu kutoa. Siku moja kwenye ibada tumemwalika mgeni, akasema Roho Mtakatifu ni kama amemkaba. Kwa hiyo akang'ang'ana akatoa mshahara wake wote, na alikuwa anaishi maisha magumu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nawaza tu kwamba baada ya kufanya hivi kuna kitu cha tofauti alichokiona kwenye shughuli zake. Kwa hiyo limbuko kwa ulimwengu wetu wa sasa ni sehemu ya mshahara wako, ni faida yako ya kwanza yote kwa Bwana, yaani mazao ya kwanza, ili uendelee kupokea zaidi au uendelee kufunguliwa milango mikubwa zaidi. Lakini pia hiyo inategemea uongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Najua hizo ndizo tunaweza kusema ni mifupa, unaweza kuhubiri hivyo wengine wakajikwaa, wengine wasikuelewe, lakini ni vizuri pia Roho Mtakatifu akisema na mtu husika, mtu binafsi anatekeleza bila shinikizo la mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ndipo naweza.